Lakini kule mbinguni kuna watu ambao niliwaona, wengine sikuwaona. Nikaanza kuwatafuta kwamba fulani jamani, simuoni humu, hayupo. Kwa hiyo sasa ile ndoto nilivyoota kesho yake nikaanza nikawaambia wenzangu, jamani, baada ya haya maisha kuna maisha mengine.
Ukaanza kuambia watu.
Kwa sababu huwa tunafundishwa na watumishi wa Mungu kama hivi. Lakini sasa kutokana na ile ndoto niliyoota, nikawaambia wenzangu, baada ya haya maisha kuna maisha mengine. Ni hivyo tu mtumishi.
Kawaambia, subiri kidogo. Hebu angalia hii ndoto aliota. Ameota ameenda mbinguni. Ila kuna watu anawatafuta hawaoni. Sasa hii tafasiri yake ni hii hapa. Anaambiwa hivi, huyu itakufanya ili wewe uende mbinguni, wale wengine wabaki. Maanake huyu ana jukumu la watu wengine, yeye awe sababu ya wengine nao fanyaje? Kuna hesabu kule haipo. Na wewe pia umeota ndoto? Anjo. Anjo, unaona kama umeota ndoto. Angalia, huyu ni mgeni tu. Anaambiwa yuko mbinguni, kuna watu wanatafuta hawaoni, wamebaki. Tafasiri yake anaambiwa, wewe nimekupa kitu ambacho unaweza wafanya watu wakaingia mbinguni. Sema tena amen. Sema tena amen. Kwa hiyo kuna watu hawako mbinguni. Una majukumu nao hao. Wako ndani ya uwezo wako. Ndio maana Yesu anasema nendeni mkawafanye mataifa kuwa nini? Jamani, hata Mungu mwenyewe ni Mungu wa upole. Hivi ukiwa sababu ya watu kumjua Mungu, Mungu atakuacha kweli? Wewe usiingie kweli? Ai jamani. Hebu angalia jamani. Mwambie mwenzako uwe sababu ya mtu kumuona Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi jana ndo kwanza nimekutana na huyu kaka. Mimi ni mhudumu na wahudumia chai na huyu pamoja na yule.
Na huyo hapo.
Na yule. Lakini baada ya kukutana na huyu kaka jana, kwa kweli nimepata mabadiliko na nashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Makofi jamani kwa Bwana.
Baada ya kumhudumia alianza kuniambia maneno ambayo sikuwahi kuambiwa na mtu yeyote, na nikajikuta ninaishiwa nguvu nikaanguka.
Na mtu yeyote.
Kwa hiyo jana, yani nimekutana naye jana, lakini jana hiyo hiyo nikamwamini kutokana na maneno yake.
Sema tena amen. Nyosha mkono sema Bwana Yesu. Ni wakati wa uamsho. Maana Yesu anakaribia. Sema Yesu anakaribia. Sema Yesu anakaribia. Ni wakati wa uamsho. Anasema siku za mwisho injili itahubiriwa kwa kila mataifa. Na sasa hivi hakuna taifa ambalo halimjui Yesu. Kote wapo. Wote wapo. Sema tena amen. Namuonea huruma yule ambaye ana wokovu wa mazoea tu. Namuonea huruma. Sema amen. Ana wokovu wa mazoea. Wenzake wanaokoka leo wanapanda kiroho, wanapaa, wewe uko pale pale. Husababishi hasara kwa shetani. Huleti matokeo tena kwenye ufalme. Ushakuona mtu akifa, watu wanalia, wanasema jamani, kwani kaondoka jamani huyu? Kwani kaondoka jamani huyu? Kwani asingeondoka yule? Angasia hata kidogo hicho kitu. Eti kwani asingeondoka yule? Ah ah. Kwani huyu? Manake huyo amekuwa baraka sana kiasi kwamba kumbe vile mnavyomtaka Mungu naye anamtaka. Sema tena amen. Anataka kuvuna mavuno yake. Asije akajikwaa akampoteza. Kuna wakati Mungu sasa, kwa mfano wewe ni mkulima, umelima. Umelima, mavuno yamependeza. Uliona wapi wewe mkulima unajipenda mwenyewe uende kuvuna kitu kibaya kilichooza? Unavuna kitu kizuri, si ndio? Unaangalia kizuri hiki, huu muhindi huu ukiuchoma mzuri huu. Wewe ndio mkulima. Sasa Mungu ni mkulima, unajua. Ndio mwenye mazao. Anavuna kitu kizuri. Sema tena nini? Sasa huyu anasema, yani ile kumuona tu moyo wake ukamwamini. Lakini kwa nini ulimwamini? Ulimwamini kwa sababu ya matokeo. Sema tena amen. Kuna kitu kinaitwa matokeo. Imani bila matendo imefanyaje?
Imekufa. Lakini pia mavuno yameshaiva, yanamsubiria mtu atamke. Ni kama embe. Embe maembe mengine yanadondoka kwa upepo tu, kweli sio kweli? Kama halijaiva hata utungue vipi, nabembea. Nakwambia mimi bado bwana. Sema amen. Lakini lililoiva hata unagusa tu hivi. Maana huyu alikuwa ameshaiva. Sema tena amen. Mama Yesu anakuita, sema amen. Sema tena amina. Na ndio maana sasa kuna watu wengine hapa asili yenu ni watumishi, lakini bado mnajizungusha tu. Uko pacha pacha. Unaambiwa nenda huku, unaenda huku, ni kama Yona. Yona anaambiwa nenda huku, anaenda huku. Huku utakutana na vitu vibaya. Huku utapata hasara. Sema tena amen.